Mtoto bado mdogo sana, kakukosea sana sana, lakini mimi nitaenda kuongea na mama mtu kule ili amchukue huyu mtoto akakae naye kule. Mtoto bado mdogo huyu. Hey, akakae kule. Wewe utaweza kumlea huyu mtoto mdogo sana, bora akakae kule.
Kulima bwana, tangu marehemu baba yuko hai, swala la kulima usiniambie kitu.
Kweli dunia ina mambo.
Unamaanisha nini?
So shemeji yako Kobelo anatangaza eti dada yako kapotea. Hivi yule mtu mzima kama yule anaweza akapotea eh? Au kuchezea na akili?
Anatangaza kapotea?
Ndiyo, kijiji kizima anatangaza, oh, mke wangu kapotea, mke wangu kapotea. Kweli mwanangu, dada yako anaweza akapotea?
Mama, umefika wakati wa mimi kwenda jela sasa. Kobelo mtoto mdogo sana, sisi tumemwozesha yule mwanamke, sio akamtesa wala akampoteze kama vile kaukau tu unaipoteza tu. Sasa mimi pombe basi, na kama kwenda jela, acha mimi niende jela. Kwanza sina baba, nimebaki na wewe tu mama. Kitakachotokea wanakijiji watakwambia.
Ah, Juma, Juma.
Wewe niache bana. Wewe upo ya umekaa fresh. Leo bwana, leo nimekuja kivingine. We dada yangu wiki mbili sasa hivi haonekani, kapotea kabisa, kapotea. Na wewe upo umetulia, ni umetulia fresh. We mbona kwa mbaya mbaya, alichokukosea nini? Kitu gani kikubwa kakufanyia mpaka ukaona umpeperushe, sijui umemuua, sijui umempeperusha na uchawi, hata ieleweki. Kwa nini? Wakati mwingine mimi roho inaniuma, mimi roho inaniuma mimi. Umekuja kunitia ukiwa hauna sababu yoyote. Mke umeoa mwenyewe fresh, tumekuozesha leo, umeenda leo umemua. Umemua. Sasa nikwambie kitu kimoja. Hapa wanatakiwa uchague hichi katika vitu viwili, uchague ndani ya wiki moja, 7 day nakupa hiyo 7 day. Dada yangu awe hapa, na kama ukimshindwa basi umlete nyumbani, lakini kama hilo unaona hiyo mimi siwezi kumrudisha, sawa, wewe hapa upotea kama ulivyompoteza dadangu. Sasa kama wewe uko yote hujafanya hata kitu kimoja ndani ya wiki moja hiyo. Zamani nilikuwa nacheza kareti. Kareti bali mimi mzuri. He! Nakuja hapa mimi nakupiga na kuchakaza. Nakupiga kareti kweli kweli, nakupiga. Sasa hapo wewe itajulikana mimi niende jela au wewe kuishi. Au wewe mimi sasa hivi kukatakata mapanga, kukatakata mapanga. Mimi niende jela na wewe uende kaburini. Ha? Naongea wewe unajua umefunga masharubu wao kama pusi, umekaa kimya yani. Ongea, ongea. Sasa wewe unaingia mwisho hiyo onyo. Leo una bahati sijui mamangu sijui umemloga, sijui umefanya nini sijui. Mimi ningekuua wewe, unajua wewe Kobelo wewe. Mimi ningekuua wewe. Sawa. Nishakwambia. Sasa huyo mtoto Ipo siku hapa, ipo siku. Tasikia mtoto naye kapotea. Kaondoka huko mtoto, mtoto anakutembea bado anaweza akapotea ujue kwa roho mbaya yako. Wewe una roho mbaya. Tumekubaliana, makubaliano tumekubaliana wiki ngapi? Sema, nimekupa wiki ngapi wewe? Wiki moja. Jifanye uongee. Jifanye wewe, jifanye bubu unaua. Jifanye. Tutajuana baadaye. Au umekaa wewe. Huyo mtoto sijui unamnyonyeshaje, sijui unampa nini, sijui. Roho mbaya. Wewe, twende, twende, kaa kimya. Twende. Eta ujinga ujinga. Siku nikija kibanda chako hicho chote moto na wewe mwenyewe akutia moto.
Mama nimemkuta.
Hayupo. Wewe zungumza kilichokuleta. Mimi kwenye nyumba hii ndo kichwa cha familia. Kwa hiyo wewe nini kimekuleta? Zungumza, tuzungumze kama wanaume. Tujue nini kinachojiri baadaye.
Sawa, sasa mimi nimekuja hapa nilikuwa na shida na mama kwa sababu unajua yule mtoto kule bado ni mdogo. Alafu kakaangu aliniletea maelezo kwamba mke wake alitoroka, nafikiri taarifa mnazo. Mimi kilichonileta hapa ni kuhusu mtoto. Nimekuja hapa kumuomba mama ili atusaidie kukaa naye. Isitoshe yule mtoto ni mtoto wa kike afu bado mdogo. Kobelo naye kama unavyojua mihangaiko yake, mimi tena biashara vyangu, muda wa kukaa na mtoto hatuna.
Hilo jambo bwana, hata angekuwa mama mwenyewe asingekubali. Jana mimi usiku nimejaribu kukaa naye. Nimezungumza naye bwana, mtoto yule bado mdogo. Lakini haiwezekani. Na huyo mtoto sisi kwanza hatuwezi kumchukua. Cha kwanza, dada yangu mpaka sasa hivi hajulikani alipo wapi. Na huyo Kobelo haongei. Analingia ububu wake mwenyewe, si tena majibu hatupati. Ha, leo hii tunapochukua ule mtoto tukiambiwa na ule dada yetu yuko hapa hapa. Sisi tunatumia modula ubulankata kufikiri. Wewe bwana kamwambia wewe Kobelo kama unaweza kuzungumza naye. Mwambie bwana kule wamekataa. Nenda bwana.
Lakini angalieni yule mtoto bado mdogo.
Hakuna cha ulakini, hilo haliwezekani kamwe.